Kaunti ya Mombasa.
Na tukirejea hapa Nairobi, wataalam na washikadau wa mazingira na hewa safi kutoka zaidi ya mataifa 35 barani Afrika wamekongamana hapa jijini Nairobi ili kujadili sera za kusaidia kudhibiti uchafuzi wa hewa. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni namna ya kushirikiana ili kuboresha upatikanaji wa hewa safi katika bara la Afrika.
For driving evidence in action. This July, we come together, research.
The forum is unique in the sense that it brings researchers, people who have been doing research in this space, together with government officials or decision makers, and also communities and other practitioners. So it's a forum that brings everybody in the space to have a conversation in terms of what is the current state of art, data or technologies in air quality monitoring or action or practice, and also to have a conversation with policymakers in terms of what kind of actions do we need to take to address air pollution.
We've set up an air quality monitoring network across Nairobi City County. And what these devices enable us is to be able to tell us in different places across the city what is the state of air quality. But what we see across Nairobi is that we see a variation in the air quality. I think some of it is confirming what we somehow expected. There are certain areas that are usually close to the CBD, high traffic, and a lot of other human activities. They tend to have high levels of emissions.
Bila shaka kongamano hilo linaendelea hapo kesho katika hoteli moja hapa jijini Nairobi, na ni taarifa ambayo inatukamilishia taarifa za KTN leo. Asante sana kwa kutazama taarifa zetu. Kwa taarifa zaidi utazipata kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3, ambapo pia kutakuwa na mahojiano. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kutazama. Kwa heri kwa sasa.